Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi katika kitabu Riyaadhu Swaalihiin min kalami Sayyidil Mursalin cha Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Babu taghlidhu uqubati man amara bima'rufin au naha 'an munkarin wa khalafa qawluhu fi'lahu. Babu taghlidhi uqubati man amara bima'rufin, mlango unaoelezea uzito wa adhabu kwa yule mwenye kuamrisha mema, au naha 'an munkarin, au anakataza mabaya, wa khalafa qawluhu fi'lahu, kisha kauli yake ikenda kinyume na vitendo vyake. Anaamrisha mema, anaamrisha swala, anaamrisha zaka, anaamrisha ibada mbalimbali, lakini yeye hazifanyi. Au anakataza maasiya wa huwa yaqa fiha, na ile hali yeye anaingia katika maasi hayo, anayafanya. Huyu adhabu yake ni nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, amesema Allah, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Atamuruna an-nasa bilbirri, yani vipi mnawaamrisha watu mema, watansawna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Inakuwaje mnawaamrisha watu mema kisha nyinyi mnazisahau nafsi zenu? Wa antum tatluna alkitaba, na ile hali mnakisoma nyinyi kitabu. Afala taqilun, hivi hamna akili nyinyi, hamufikirii? Waqala ta'ala, amesema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi walioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnayasema yale msiyoyafanya? Kwa nini mnasema msiyoyafanya? Kabura maqtan inda Allah, zimekuwa kubwa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, kwa kule kusema yale ambayo nyinyi hamuyafanyi, kule kusema yale ambayo hamuyafanyi. Jambo hilo linamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala bali na hasira zake zinakuwa ni kubwa. Waqala ta'ala ikhbaran an Shu'aib sallallahu alayhi wasallama, na amesema Allah akimuelezea mtume wake Shu'aib, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, na mimi sitaki kuwa khalifu nyinyi, sitaki kwenda kinyume na nyinyi katika yale ambayo na kukatazeni, ushirikina, kupunguza vipimo katika mizan. Sitaki mimi ni wakhalifu, sitaki niwakataze ushirikina kisha na mimi nikaingia katika ushirikina. Nataka niwakataze ili hali na mimi na kukatazeni shirki, ili hali na mimi niko mbali na ushirikina. Na kukatazeni kupunguza vipimo, ili hali na mimi niko mbali na jambo la kupunguza vipimo. Kwa hiyo mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya anatakiwa ayafanye na yeye yale mema, na yale mabaya anayoyakataza pia ayaache. Huko nyuma katika mlango uliopita tulitaja kwamba si katika masharti kwamba mtu anayeamrisha mema lazima awe anayafanya, si sharti. Tukisema si sharti, manake sharti ni nini? Sharti ni kile ambacho Kunasihi kwa kile kilichowekewa masharti linapokuwepo sharti. Ina maana ukisema kwamba kuamrisha ni sharti anayeamrisha mema naye awe anafanya yale mema, ina maana kwamba akiwa anaamrisha na hafanyi, kuamrisha kwake kunakuwa hakusihi, ndo maana yake. Sawa? Kama kwenye swala, kama sharti ya swala ni udhu au tahara, usipochukua tahara ukaswali bila ya tahara, swala haisihi. Lakini ni wajibu mtu kutekeleza yale anayoyaamrisha, na ni wajibu vile vile kuacha yale anayoyakataza. Na katika hadithi muallif ametaja hadithi moja, wa an Abi Zaidi Usamata ibn Harithata radhiyallahu anhuma annahu qala, kutoka kwa Abu Zaid bin Usama ibn Haritha, radhi za Allah ziwe juu yake na baba yake, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume swala na salamu ziwe juu yake akisema, yu'ta birrajuli yawm alqiyama, ataletwa mtu siku ya kiyama, fayulqa fi nnar, kisha atatupwa motoni. Ataletwa, malaika watakuja naye, kisha atatupwa motoni. Fatandaliqu aqtabu batnihi, utatoka ule utumbo wa tumbo lake. Ule utumbo wake, matumbo yatakuwa yananing'inia na anayaburuza. Fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi raha, atakuwa anazunguka na matumbo hayo kama anavyozunguka punda katika jiwe la kusagia. Sawa, zamani walikuwa katika kusaga labda ngano mfano wake, wanasaga kwenye jiwe kwa kutumia punda. Kwa hiyo huyo mtu atakuja siku ya kiyama akiwa anaburuza matumbo yake, matumbo yake yametoka katika tumbo lake. Fayaduru biha, anazunguka nayo katika moto wa Jahannam, kama yaduru alhimaru fi raha, kama ambavyo punda anazunguka katika nini? Katika jiwe lile la kusagia. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnari, watakusanyika kwake watu wa motoni. Fayaqulun, watasema ya fulani, ewe fulani wewe, alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, kwani wewe haukuwa ukiamrisha mema na kukataza mabaya? Wewe si ndio ulikuwa unatukataza sisi mabaya na unatuamrisha mema? Fayaqulu bala, bwana atasema ni mimi, naam, nilikuwa naamrisha mema na nawakataza mabaya. Kuntu amuru bil ma'rufi, nilikuwa naamrisha mema, wala atihi, na wala siyafanyi mema hayo. Na kuamrisheni kuswali, lakini mimi siswali. Na kuamrisheni kuwafanyia wema wazazi wawili, na mimi nawaasi wazazi wawili. Na kuamrisheni sunna, lakini mimi sishikamani na sunna. Hakadha kuntu amuru bil ma'ruf, nilikuwa naamrisha mema, wala atihi, na wala siyafanyi mimi mema hayo. Wa anha an munkarin wa atihi, na nakataza munkar kisha naufanya munkari huo. Wa anha anil munkari wa atihi, na nakataza munkar, nakataza mabaya, lakini mimi nayafanya mabaya hayo. Sile riba, lakini mimi nilikuwa nakula.
Nawakataza kucheza kamari, lakini mimi nilikuwa nafanya. Wa hakadha. Kwa hiyo hiyo ndiyo adhabu atakayoipata siku ya Kiyama yule mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya hapa duniani, kisha maneno yake yakakhalifu vitendo vyake. Anaamrisha mema na yeye hayafanyi, anakataza mabaya lakini anayaendea. Sawa? Kwa hiyo atakuja siku ya Kiyama, ataletwa siku ya Kiyama, atatupwa motoni. Yu'ta birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nnar, kisha atatupwa motoni. Fatandaliqu aqtabu batnihi, yatatoka yale matumbo ya tumbo lake. Fayaduru biha, atazunguka nayo, kama yaduru alhimaru fi raha, kama anavyozunguka punda katika nini? Katika jiwe lile la kusagia. Fayajtamiu ilayhi ahlu nnari, watakusanyika kwake watu wa motoni. Fayaquluna, watasema, ya fulan malaka, ewe fulani una nini? Alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, kwani hukuwa ukiamrisha mema wewe na kukataza mabaya? Fayaqulu bala kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi, akasema ndiyo nilikuwa naamrisha mema lakini siyafanyi. Wa anha 'an munkarin wa atihi, na nakataza munkar lakini naufanya munkari huo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Qawluhu tandaliqu huwa bidali almuhmala, ni kwa dali ambayo haina nukta. Wa ma'nahu takhruju, na maana yake kwamba yanatoka. Wal aqtabu al am'a, tumbo. Sawa, utumbo. Wahiduha qitbun, aqtab ni jam'u, mufradi yake mmoja wake ni nini? Ni qitbun, mmoja wake ni qitbun. Naam, kwa hiyo tutakiwa tujitahidi katika kuamrisha mema na sisi tuyafanye mema hayo, na katika kukataza pia na sisi tujikataze, tukatazike na yale tunayowakataza watu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tutaendelea kesho inshallah.